Preacher, the choir, congregation na mtu ya kuchukua offering.
Is there a problem between you and MPs in Mount Kenya?
I think we are wasting time on non-issues.
Okay, Deputy President.
I think we are wasting time on non-issues because surely,
Ningependa, Deputy President, yes.
if I'm going to a church and an MP is not there, what is the issue? Si labda ako kanisa kwake.
Okay, Deputy President, ningependa kuuliza swali lingine. Ulianza mambo ya illicit brew, mambo ya pombe. Na hilo ilikuwa jambo nzuri sana na ulipigania hiyo pombe kila mahali mpaka Rift Valley. Lakini ilifika wakati ambao ulienda mpaka uka reduce hiyo momentum kidogo. Je, kulikuwa na hitilafu?
Mimi nilisema, nilimwambia Mheshimiwa Rais tukiwa Nyandarua publicly, hii vita ya dhidi ya pombe alinipatia hiyo kazi na nikafanya vizuri sana, na tukafanya vizuri sana na Profesa Kindiki na IG na kila mtu, na tukafaulu sana, na kila mtu anajua tulifaulu.
Yes.
And my spouse Pastor Dorcas pia akachangia kiasi kikubwa sana kushughulikia wale ambaye they are already addicted in terms of rehabilitation. Tukafunga kampuni zote ambazo zilikuwa zinauza sumu, na vijana wetu wakaanza kurudi kwa maboma zao, kuona watoto wameanza kuzaliwa, na tukafurahi sana, tukashukuru sana, hasa Bonde la Ufa. Katika mlima vijana ndio walikuwa wameumia sana. Bonde la Ufa, unfortunately, hata wamama walikuwa very much affected, our women in the Rift Valley in terms of illicit brews. So tukafanya kazi mingi sana. Saa ile hii siasa ilianza, hii siasa ya kuandamine ofisi yangu, na nikamwambia rais, officers katika serikali wakaanza kusabotage that program, wakaanza kupea mabarua zile kampuni ambazo tulikuwa tumefunga zianze kuuza hiyo pombe sumu, na nikalalamika kwa rais. Nikiita mkutano, niliita mkutano hapa, wengine hawakuji.
Unaweza tuambia ni kina nani kwa the sake of the
No, nilisema ukitafuta video nilisema rais akiwa hapo. So mimi nataka niseme, nataka niombe viongozi wenzangu na maafisa wetu wa serikali, hii programu ya kupigana na pombe haramu na mihadarati ni programu ya maana sana kwa serikali yetu, na tunapigwa na watu ya kwamba hatujafanya kazi mingi, hatujafanya barabara, hatujafanya maji, hatujafanya stima. Ile project moja ya serikali ya William Ruto imefaulu ni hii pombe. Sasa tukiharibu na vile tunalimwa na raia ya kwamba hatujafanya kazi, ile kamoja kamefaulu ambaye Rigathi Gachagua akipewa na rais ameshughulikia, ameng'ang'ana, imefaulu na wananchi wamefurahi, wakasema hii serikali ya William Ruto hata kama haijafanya mambo zingine, kwa hii mambo ya kupigana na pombe haramu, hii serikali imefaulu na tunafurahi. Si ndio wananchi walikuwa wanasema? Sasa tukienda tu sabotage hiyo program, ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni mbaya, si ni rais tunatatiza, kwa sababu hii serikali ni yake, si yangu. Hii serikali ni ya Rais William Ruto. So nyinyi officers wa serikali mkifikiri ni mimi mnahujumu kwenda kutatiza a very successful program ya kupigana na illicit brews na drugs ambayo Wakenya walikuwa wamefurahia ya kwamba tangu for the last 10 years this is a government of President William Ruto that imefanya kila juhudi kumaliza hii pombe ambayo inaua watoto wetu. Sasa muende hiyo pombe tena mchukue mrudishe watoto waanze kukufa. Mkifikiria ni Rigathi Gachagua mnaumiza. Mimi hamwezi niumiza kwa sababu kila mtu anajua mimi nilifaulu. Hiyo program kama itakufa, itakufa kwa mikono ya mtu mwingine. Mimi kazi yangu nilifanya na nikamaliza, na nilimwambia rais hadharani publicly, nikasema rais, kazi ulinipatia ya pombe na haramu, we have succeeded.
Okay.
Lakini rais, hii kazi tumeanza kuona dalili inakuwa sabotage, na tukicheza na hii kazi tutarudi pahali tulikuwa. Na tulitumia pesa mingi sana kwa hiyo kazi, pesa ya umma kufanya public participation, kuenda kutafuta informers, kuenda kufanya nini, kazi mingi sana tulifanya. Tulifanya mikutano, tunapeana allowances, tunafanya nini ndio ifaulu, kuongea na machiefs, kuongea na kila mtu. So mimi naomba my fellow public officers, please, this project is one of the legacies of President William Ruto, fighting illicit alcohol